Na mtazamaji, vijana jijini Nairobi wameelezea masaibu waliokumbana nayo kufuatia hofu ya maandamano ya leo na sababu zilizowafanya wengi wao kutohudhuria maandamano hayo. Vijana hao wameelezea haja waliokuwa nayo kuhudhuria maandamano hayo kama ilivyo desturi yao kuungana na kwa pamoja ili maslahi yao yasikizwe, ila hofu kuu ilikuwa kutopata mkate wao wa kila siku na huku wakihofia vifaa vyao vya kazi kunyakuliwa kufuatia ghasia zinazosababishwa na vijana ambao huingilia kati kuvuruga maandamano ya amani kila wakati.
Nikitoka home nilikuja na ile mindset naenda kufanya mboka. So unaona sasa mimi kama nimetenga siku yangu ni ya mboka, nisipofanya leo mboka ndakuwa nimeharibu siku yangu. That's why sikuwa join. Niliamua ni focus na mboka. Hey, hii site yangu pia bado wase wa maandamano walikuja hapa, bado wakavuruga kidogo. Unajua hiyo mbogi ya maandamano. Sasa sijui hao maboys kuanga pia wako mboka ama namna gani. Walikuwa wanatuvuruga sana hapa, wanadai kutuibia. But thank God hakuna kitu walifaulu kwenda nayo. Sisi tulibaki tu hapa.
Maandamano naye sijaenda kwa sababu sijajua hata ilikuwa inafanyikia wapi. Nilikuwa nasikia tu ni huko hivyo, but si tuliamkia tu kazi.
Kitu imesababisha sijaungana na wengine kwa maandamano is because unajua maandamano pia inapotezanga time, kuna time pia sisi tunajituma, si ndio? So siwezi ungana kwa maandamano juu hakuna kitu inanisaidia.